Hongera tena mara tatu, hongera, hongera, hongera Mangungu
Hujasema sababu?
Kwa kusajili akina Libasse Gueye. Kama umesajili wewe, narudia, kama kweli umesajili wewe, nakupa hongera zako ndugu yangu.
Na unataka
Nampongeza, ana haki ya kupongezwa. Kama amesimamia yeye, mimi nampongeza kwa sababu ameitendea haki Simba. Ndio maana kila siku tunasema kwamba wewe kaa uitendee haki Simba, sisi tutakuwa na wewe, hatuna ugomvi na wewe.
Kwa mara ya kwanza na kusikia Muhindi wa Simba
Kama amesajili yeye, narudia, kama amesajili yeye, narudia hiyo Lugano, hiyo kauli, kama amesajili yeye wachezaji wa dirisha dogo, mimi nampongeza
Ndio. Ndio. Na unamunga mkono kabisa.
na namunga mkono kwamba kweli wachezaji waliokuja Simba ni wazuri na kweli wanatuletea matokeo na wanacheza kwa jihadi, wanacheza kwa kujituma.
Ukosa. Unauona ubingwa ndani ya Simba?
101% huu bingwa tunauchukua inshallah. Lugano, kikosi mimi nasema hivi, kikosi ambacho tunacho Lugano, narudia, kimenikosha kweli. Wachezaji wanajituma, wanapambania nembo ya Simba, ndio hicho tunachotaka sisi. Sisi kelele zetu zote kwamba timu isimame ni hiyo.
Bwana, niko na Muhindi wa Simba. Kikubwa ni kuja kupiga na story kuhusiana na kuongezewa kwa mkataba kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Yeye binafsi kapokeaje? Maanake kuna vitu vingi hapo vya kuvizungumza. Mpanzu sasa hivi ni kama kaongezeka ubora na mambo mengine kama hayo, lakini sasa hivi imekuwa kama taarifa kama kitu kipya hivi kumuona Mo Dewji akionekana akimsainisha Elie Mpanzu. Mbona kwenye upande wa wachezaji wengine hajaonekana, mfano kama Libasse Gueye hajaonekana kwa mtu kama Anicet Oura, hajaonekana kwa wachezaji wengine. Kwa nini sasa hivi? Sasa kuna mambo mengi nataka nizungumze na Muhindi wa Simba. Muhindi, mambo vipi?
Poa kabisa ndugu yangu, tuko kwenye bashasha sasa hivi, timu imesimama sasa hivi, inaonekana kwamba Simba kweli, Simba ya kweli, tunasema Simba ya nguvu moja.
Uko vizuri? Bashasha. Timu ya ushindi.
This is Simba, this is Simba. Hii ndio Simba tulikuwa naitaka sisi.
Sawa. Vipi unaonaje kuhusiana na utambulisho na kuongezewa mkataba kwa Elie Mpanzu Kibisawala? Kwa hiyo umeipokeaje?
Mimi mkataba kuongezwa, maana Lugano imenikosha, imenikosha sana. Unajua leo mimi naambia wanasimba wenzangu Tanzania na duniani kote kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji bora sana, ni mchezaji bora sana, na narudia, ni mchezaji bora sana. Mwekezaji alichofanya nampa hongera yake.
Mwekezaji naye Mo Dewji.
Mo Dewji tuko naye na tutatamba naye. Mo Dewji tuko naye na tutatamba naye. Hatuna mwekezaji na hatutampata mwekezaji kama Mo. Wengine wababaishaji tu, wengine wababaishaji.
Sasa mbona anaonekana kwenye matukio machache tu? Mbona kwa upande wa Libasse Gueye kutambulishwa kuonekana kama ambavyo ameonekana kwa Elie Mpanzu, hajaonekana kwa Anicet Oura, wachezaji ambao ni bora kabisa. Amekuja kuonekana kwa Mpanzu Kibisawala. Mbona kama watu wanaanza kuwa na maswali mengi kuhusiana na hilo?
Lugano, kwanza niache nimwongelee Elie Mpanzu.
Ndio, muongelee.
Elie Mpanzu alisajiliwa na mtu ambaye alikuwa na afya ya akili. Alikuwa na afya ya akili.
Ala.
Elie Mpanzu alikuwa hana performance kwa sababu alikuwa anacheza kwa maelekezo ya huyu mtu wa afya ya akili ambaye alimsajili Elie Mpanzu. Nieleweni wana Simba. Leo mimi nawaambieni ukweli. Huyu afya wa akili hayupo tena. Huyu afya wa akili hayupo tena. Amekaa pembeni. Ndio maana leo unakuta Elie Mpanzu kiwango chake anakionyesha. Mwanzo alikuwa anacheza kwa maelekezo. Kama tunavyosema kwamba kuna watu wanachekelea chooni Simba ikifungwa, ndio hayo.
Kuna watu wanachekelea chooni?
Wanachekelea chooni Simba ikifungwa, ndio hayo.
Watu gani sasa? Mashabiki wa Simba au?
Kwenye uongozi wa Simba, sio washabiki, kwenye uongozi wa Simba. Hao watu sasa wameambiwa kaeni pembeni.
Sasa huyu ambaye aliwafuata wenzie chooni nani?
Wanajua wenyewe.
Au mnahisi tu wanacheka chooni au kuna mtu unamsikia kwa nje au naona aliingia chooni?
Kuna watu wameona Lugano, kuna watu wameona wanachekelea chooni kufungwa kwa Simba, wanafurahia. Ndio huyo iliyo Mpanzu.
Muhindi, unajua mimi nasema yani mtu kuwa chooni ni sehemu ya asili ya utulivu ambao unakuwepo wewe na matukio yako tu kule msalani. Sasa huyu mtu ambaye alienda kuona mtu yuko chooni anacheka ni nani? Yaani yote
Labda ndio inawezekana kwamba yule anatoka kamona, sio kama anajisaidia pamoja. Inawezekana anatoka kamshtukia anachekelea.
Yaani
Maana mtu anaweza unajua Lugano, mtu anaweza ukatoka chooni bado unachekacheka huku timu imefungwa. Ndio unajua kwamba kumbe watu wa aina hiyo wapo kwenye uongozi. Sasa watu wamewekwa pembeni. Ndio maana nakuambia kwamba ile Mpanzu kiwango chake kimerudi. Mimi nampa hongera sana mwekezaji wangu.
Sasa mwekezaji anaonekana na jambo lake. Mimi binafsi naona kama mwekezaji na jambo lake. Wewe kama mwana Simba hujagundua hicho kitu? Mbona ameonekana matukio ya kipindi hiki ambapo kuna maswali mengi kuhusiana na transformation, kuna taarifa nyingi za ndani zikizungumzwa kwamba kuna mabadiliko ya kiuongozi ndani ya Simba. CEO huyu ataingia huyu, sijui msemaji, kuna hiki na kile. Mbona kama hizi kuna jambo kama
Lugano, Lugano, usifanye haraka, usifanye haraka. Umeniulizia swala la pili lile nikujibu kuhusu kwamba kwa nini Mo Dewji alikuwa hayupo katika kumsainisha Libasse Gueye na Anicet Oura.
Ndio.
Sasa leo mimi naweka wazi, wana Simba wajue hilo jambo kwamba mwenyekiti wetu Mangungu, mimi binafsi nipo live naye, ananiambia kwamba yeye ndo amesajili wachezaji hao.
Sawa.
Mimi nakataa, anatudanganya.
Mbona
Ngoja nikwambie, wachezaji hao wamesajiliwa baada ya akina Ahoua, Kibudi kuuzwa. Hela zile ndo zikatumika kusajili wachezaji Anicet Oura na Libasse Gueye. Asikae kudanganya wanasimba.
Sasa si ndio hicho anachokisema, yeye ndo alisimamia mchakato kuuzwa kwa wachezaji na kupatikana hao.
Sasa Kama kusimamia ni wajibu wake, kwani kitu gani kipya alichokifanya?
Akatimiza wajibu wake.
Ni wajibu wake, yani yeye ametumwa na sisi kwa ajili ya kufanya kazi hizo.
Kwa hiyo kumbe wewe unaweza ukampongeza kwa hicho alichokifanya.
Kumpongeza siwezi kumpongeza kwa sababu ni kazi yake ameifanya, ni wajibu wake.
Okay.
Ni wajibu wake kautekeleza. Na wakati sisi tunampigia kelele kwamba wajibu zingine hatekelezi, lazima tutamsema.
Lakini kasajili wachezaji wazuri sana, Libasse Gueye pamoja na unaweza ukasemaje ni wachezaji Na unaweza ukampongeza kwa maamuzi aliyoyafanya.
Nakubali sana. Mimi nasema hivi Lugano kwamba nimeongea sana kwamba kweli usajili wa dirisha dogo imelipa.
Ndio. Ambao Ambao amesimamia Mangungu sasa.
Hiyo mimi nakiri. Hiyo mimi nakiri. Hiyo mimi kama amesimama Mangungu sawa, amefanya jambo la maana.
Na unampongeza.
Nampongeza kwa hilo. Kama kweli amesimamia yeye, nampongeza, ana haki ya kupongezwa. Kama amesimamia yeye, mimi nampongeza kwa sababu ameitendea haki Simba. Ndio maana kila siku tunasema kwamba wewe kaa uitendee haki Simba, sisi tutakuwa na wewe, hatuna ugomvi na wewe.
Kwa mara ya kwanza na kusikia muhindi wa Simba
kama amesajili yeye, narudia. Kama amesajili yeye, narudia hiyo Lugano, hiyo kauli.
Ndio.
Kama amesajili yeye wachezaji wa dirisha dogo, mimi nampongeza
Na unamunga mkono kabisa.
Namunga mkono kwamba kweli wachezaji waliokuja Simba ni wazuri na kweli wanatuletea matokeo na wanacheza kwa jihadi, wanacheza kwa kujituma. Unajua Lugano, Naposema kwamba wachezaji waliosajiliwa dirisha dogo wanajituma, na maana kwamba wachezaji sio tu tulikuwa na wachezaji wabaya Lugano, tumeingia mpaka fainali ya CAF.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa na timu bora, ila wachezaji walikuwa wanatumiwa kuidhoofisha Simba, kuipoteza Simba. Mimi niwe mkweli, lakini sasa hiyo jambo hilo mimi silioni. Kwa hiyo kama Mangungu kasajili, mimi nampongeza.
Lakini mbona matokeo haya amumzungumzii Mangungu tena? Timu imeshinda na sasa hivi imepishana na Yanga kwa pointi moja tu. Amumpongezi Mangungu, mnasubiri Msahau kidogo, mumlete mwekezaji, pengine inaweza kaa hivyo.
Sasa hivi mimi nimempongeza nani?
Mangungu.
Sasa kama amesajili yeye, kama amesajili yeye, kama kweli amesajili yeye, Mimi na mashaka, ndio maana nakwambia, lakini kama amesajili yeye nampongeza.
Mashaka kwamba hajasajili yeye.
Kwa sababu mimi ninavyojua, unajua upande wa 49 bodi ya wakurugenzi ndio inahusika na CEO, ndio wanahusika katika mambo ya usajili. Huyu kazi yake ni kusajili wanachama na mambo mengine, kuisimamia timu, ndio kazi yake yeye Mangungu.
Sasa mbona wakati mwingine mnamlaumu yeye, kumbe mnajua jukumu sio lake?
Kwenye usajili hatumlaumu sisi hata siku moja. Unajua Lugano, katika mpira kuna fitina nje ya uwanja pia. Sasa mtu kama anatumiwa, mtu kama anatumika kama jasusi, unafikiri atatuletea matokeo? Sisi kila siku kupiga kelele kwamba kwa nini tunapigwa na mtani, ndio maana tunamlaumu. Kwanza alichotuambia kwenye mkutano hakukitekeleza.
Kitu gani tena?
Si alisema kwamba kila tukikutana na Nyumamuka tutamfunga, haijatekelezwa. Kamleta Manzoki katudanganya kwenye mkutano, hakijatekelezwa. Ndio maana mimi nasema kama unavyoniambia kwamba kweli kama una uhakika kwamba amesajili yeye, mimi nampongeza.
Sawa, vipi kuhusiana na, kama umesikia kuhusiana na transformation, mabadiliko ya kiuongozi na vitu kama hivyo, bila shaka kuna picha nzuri unaiona Simba huenda ikatengeneza pesa nyingi sana huko mbele. Unaiona Simba kwenye hatua gani?
Unajua Lugano, umeniuliza swala zuri sana, na ni leo mimi nazungumza kwa uchungu, nazungumza kuwapa taarifa wana Simba Tanzania na kote duniani kwamba Lugano, kama utakumbuka, mimi nilikuwa mmoja wako kumwangukia Rais mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba mama, hilo swala la transformation liingilie kati, liingilie kati. Tumechoka kunyanyaswa, tumechoka kuhujumiwa. Baada ya siku 3 kilio chetu kikasikilizwa. Mheshimiwa Waziri wa Michezo Makonda akajitokeza na akasema suala la mchakato wa transformation likamilike katika siku 12. Sasa leo mimi kama mshabiki na mwanachama wa Simba namuomba waziri wangu Makonda kwamba hilo swala limepita sasa mwezi, na kwa nini liko kimya? Kwa nini liko kimya? Kwa nini utekelezaji haupo?
Transformation.
Transformation kwa nini haijakamilika?
Transformation ishakamilika na mmekabidhiwa katiba kama viongozi wa Simba ishakabidhiwa tayari.
Transformation kukamilika ni kusajiliwa, kuridhia Kupitia kwa msajili Lugano.
kupitia kwa msajili.
Sasa transformation kukamilika, kuna katiba amekabidhiwa mwenyekiti wetu, katiba ya Simba. Sasa hiyo katiba ya Simba haiwezi kaanza kufanyiwa, Watanzania na wanasimba, hebu nisikilizeni, haiwezi ikafanyiwa kazi bila riadha ya wanachama.
Ridhaa unamaanisha nini?
Bila ya ridhaa ya wanachama kupitisha lile katiba.
Mlipitisha kwenye mkutano wa katiba ule, si mlitoa ridhaa?
Tulikuwa hatuyapitisha hiyo, nalipinga. Mwenyekiti wetu alitukimbia kwenye mkutano.
Bado kuna hilo si
hiyo, alitukimbia kwenye mkutano Lugano. Alitukimbia kwenye mkutano akatuambia tujinyoshe, yeye mwenyewe kajinyosha. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa hivi tunachotaka asicheleweshe. Huyu sasa hivi Mangungu ndio anachelewesha mchakato wa transformation kukamilika.
Katiba yuko nayo.
Katiba anayo. Katiba anayo. Kisha mkutano wa dharura ya wanachama, sisi tupitishe hiyo katiba.
Katiba ilishapitishwa, labda kuwaelekeza tu kwamba hiki ni
Si ridhaa yetu ndio hiyo. Unajua kupitishwa Lugano ni ridhaa ya wanachama. Sisi ndio wenye klabu wanachama, sisi ndio wenye 51%. Haiwezi kafanyika chochote bila ridhaa ya wanachama.
Au unataka yale makubaliano au katiba yaliyowewe na nini?
Ndio hiyo kwamba aitisha sawa kabisa, aitisha mkutano wa dharura, kati yaliyomo kwenye katiba yasomwe, turidhie. Tukisharidhia huu mchakato wa transformation uishe, asikae anachelewesha mchakato wa transformation, kwa sababu bila ridhaa ya wanachama hii katiba haitapita.
Kwa kumbe wito wako wewe unataka mwenyekiti wa klabu ya Simba atoke, manake aitishe mkutano, wana Simba mfike, waseme bwana, kwenye katiba kulikuwa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, tumekubaliana mawazo yetu ni haya ni haya ni haya ni haya, tunaendelea mchakato.
Yes, yes, no, no. Tunaendelea na mchakato ili transformation ikamilike, mwekezaji aweke hela zake.
Okay.
Maana mwekezaji sasa hivi anataka amwage mzigo.
Mwekezaji
Oho, amwage mzigo.
mzigo gani tena huo?
Oho, Lugano mtapoteana nyuma mwiko ataona moto wa Simba. Yaani transformation ikikamilika tu, moto wa Simba mtauona.
Yaani sijakuelewa. Yaani tofauti na ile hela ambayo ipo, maana 20 kuna hela nyingine.
Yaani yule unajua Lugano, Mo ni mwekezaji. Sawa bwana, lakini pia ni mshabiki wa Simba. Pia ni mwanachama wa Simba ambaye anaipenda Simba. Simba kupotea leo, unajua Lugano, tuwe wa kweli. Unajua tuwe wa kweli wa Tanzania na wana Simba, kwamba leo tulikofika Simba hapo ni kwa ajili ya mwekezaji. Uwekezaji wake huo umefanyia Simba ifike mpaka 5 bora katika Afrika. Kwa hiyo hiyo transformation ikikamilika, mimi na imani kwamba tutafika mbali. Tutaleta wachezaji hapo, mtakimbizana hapo.
Hebu nipe siri kidogo hapo. Kuna bilioni ngapi ambazo utaziweka tofauti na bilioni 20?
Mimi na imani yule mtu ataweka zaidi ya bilioni 20. Yaani kamilishe transformation tu. Transformation ndio maana mimi narudia na mnamwomba leo kwa unyenyekevu Waziri wa Michezo Makonda, nakuomba sana ndugu yangu, wewe ni Simba mwenzetu, kwamba simamia kifike mwisho kieleweke, tunachelewa. Yaani hiyo mwezi mmoja sasa hivi tunaona tumeshachelewa.
Nataka mwanze kukimbia.
Yaani sasa hivi tunataka tuikimbize Simba. Tunataka ubingwa wa Afrika sisi.
Kwa nini sasa umwambie mwenyekiti wako wa Simba ambaye ndiye ambaye
Ndio hiyo ujumbe namtumia kwamba bwana, itisha mkutano wa dharura, sisi tutoe ridhaa zetu ya katiba hiyo, kiende kifanyike usajili, transformation ikamilike. Ndio hayo yangu bwana.
Bwana, kama una chochote kingine cha kuzungumza ukiwa na hayo, na lipi lingine la kumaliza?
Kingine bwana Lugano, kuhusu kitendo alichofanya Diarra kimenisikitisha sana. Kimenisikitisha sana. Unajua huyu ameshakuwa na tabia hiyo. Hiyo kitu alifanya mechi na sisi, hiyo kitu kafanya tena juzi. Wewe huwezi ukakaa
Dhidi ya Simba na Yanga.
Simba na Yanga alifanya ile goli ambayo tulifunga la halali ambalo lilikataliwa, alienda kumgasi shika kibendera.
Alifanyeje?
Na jana pia hicho hicho juzi sio alifanya. Kwa hiyo mimi nalani sana kitendo hicho. Tena namwambia hana adabu. Hana adabu.
Nani?
Diarra hana adabu. Diarra viongozi wake wamfundishe adabu. Na mimi naomba bodi ya ligi chini ya bodi ya masaa 72 imchukulie hatua kali za kisheria. Sio kumfungia mechi 5 tu, apewe adhabu kali.
Kulikuwa na makosa mawili. Unamaanisha kosa gani ambalo alifanya?
Unajua jana Lugano, jana katika mechi yetu na TRA kulikuwa na makosa alikuwa anafanya mwamuzi. Mimi nikaona sasa huyu mtu sahihi, naona bana huyu jamaa ana tabia mbaya na mtu anambaye huyu refari kama ananiumiza, nikampigia Diarra bwana.
Ukampigia simu?
Kaambia Diarra, hebu njoo nimsaidie bwana huyu jamaa. Sasa ameshakuwa mwana ndondi yule. Yule mwana Mwasumbi sasa hivi.
Yaani mchezaji wa Yanga ndio ulimpigia?
Kabisa nimempigia, nikamwambia bwana hebu jambo hili baada ya mpira, hebu mshughulikie huyu. Maana kuna maamuzi hakutendewa haki.
Na
Yule sasa hivi tunataka kwa ajili ya mambo hayo tumtumie.
Alipopokea simu Diarra akasemaje?
Hakupokea simu yangu bahati mbaya. Bahati mbaya hakupokea simu yangu.
Lakini kafanya kitendo ambacho nilikataka akifanye.
Kwa sababu nimeona kwamba huyu sasa hivi anafaa kwa matendo hayo. Ndio maana nakana. Mimi maana yangu kusema hiyo Lugano ni kukana hilo kitendo kwamba haistahiliki. Alafu kingine, muona ile goli walivyofunga nyuma mwiko. Yule beki yao namba 3. Beki yao namba 3.
Sawa.
Shabalala.
Shabalala ndio
Simuona kakafunika nani? Mdomo. Anachekelea. Ha. Ni mkugundua jamani, anacheka kabisa huku kafunika mdomo.
Kwa hiyo ndio ulimuona anacheka.
Namuona kabisa anacheka, kafunika mdomo anacheka. Ile goli lilifungwa.
Kile anamchekesha nini?
Si kapigwa goli pale. Imemfurahisha. Imemfurahisha ile kitendo. Yule mwana Simba.
Kama unataka kumgombanisha na waajiri wake wa sasa.
Kweli alicheka. Lugano alicheka jamaa.
Picha unayo hapo?
Mpaka sikafunika ile nani? Kafunika ile nani mdomo wake. Sura yote kafunika pale.
Chako nayo hapo?
Picha nimeona kafunika, nimeona kama mdomo unacheka.
Walikuwa wanafurahia kwamba Yanga
Kafurahi, Yule si Simba yule.
Ambaye yuko Yanga.
Ndio maana naambia Yanga wasitaki kuwanyemelea wachezaji wa Simba. Mnapotea.
Ubingwa sasa Simba mnauchukua, manake mnaweza mkana mmepishana pointi 2, pointi 1 na Yanga, bado mkapoteza ubingwa mkaukosa. Unauona ubingwa ndani ya Simba?
101%. Huu ubingwa tunauchukua inshallah. Lugano. Kikosi mimi nasema hivi, kikosi ambacho tunacho Lugano, narudia, kimenikosha. Kweli wachezaji wanajituma, wanapambania nembo ya Simba. Ndio hicho tunachotaka sisi. Sisi kelele zetu zote kwamba timu isimame ni hiyo. Jana mimi wakati baadaye mpira kuisha, Lugano niwe mkweli, mimi na washabiki wengi sana wananipenda kwa sababu naitetea Simba yangu. Wamekuja wameniambia kwamba Muhindi, hizo kelele zako ndio zinasaidia timu imesimama hiyo.
Kelele zako zina impact nzuri.
Ndio hiyo timu imesimama. Napongezwa, najisikia fahari kwamba kweli sisi tunaitetea Simba. Na tutaitetea Simba mpaka kufa kwangu.
Kitu ambacho naamini wewe unaipenda sana Simba ni kile kitendo cha kukiri kwamba kama wachezaji ambao wanacheza vizuri sasa hivi Libasse Gueye pamoja na Anicet Oura, kama Mangungu alisaidia kukamilisha hicho kitu, Unampa hongera.
nampa hongera. Hongera tena mara tatu, hongera, hongera, hongera Mangungu.
Hujasema sababu
kwa kusajili akina Libasse Gueye, kama umesajili wewe. Narudia, kama kweli umesajili wewe, nakupa hongera zako ndugu yangu.
Na unataka kumwomba radhi sasa kama ulishawahi kumkosea kwa maneno?
Radhi siwezi kumwomba kwa sababu alichokosea nimemsema, na kama akikosea bado nitamsema. Sio yeye, kiongozi yoyote, hata awe Mo Lugano, Mimi nitaruka naye hata Mo kama akizingua tutazinduana.
unaruka naye. Acha.
Mimi nachotaka Simba yangu isimame basi. Sitaki interest, sina interest yoyote. Sitaki hata senti 5 ya mtu mimi. Mimi
Unajua watu wako nafikiri pengine unaokota kwa Mo ndio maana unaongea.
Leo mimi Lugano namweka shahidi Mwenyezi Mungu wangu, wallahi billahi paka na hapa kwamba Mo sijawahi kuongea naye wala hajanipa hata senti 5. Hata senti 5 Lugano. Shahidi wangu ni Mwenyezi Mungu. Na kama mimi
Muhindi, Mo ni Muhindi, kwa namtetea Muhindi mwenzio.
Sio kwamba namtetea yule, ni namuona kama ni mwekezaji basi. Mo katika Simba simjui kama Muhindi. Mo katika Simba namjua kama ni mwekezaji wetu. Basi.
Kwa hata kupigia simu haja kutafuta Mo.
Hajanitafuta wala sina shida hiyo.
Ila akikutafuta utajisikiaje?
Mimi akinipigia, akinipongeza, sitaki hela yake hata senti 5. Sitaki hata senti 5.
Wewe unataka Simba.
Mimi akinipongeza nitamshukuru kwamba bwana kweli amenipongeza, amenithamini kwamba naipigania Simba yangu. Sio yeye, naipigania Simba yangu.
Asante bwana Muhindi wa Simba.
Nashukuru.
Leo umefunguka sana leo.
Nashukuru sana ndugu yangu.